Athari za huu udhalilishaji hasa ulawiti na ubakaji ni kupata maambukizo ya maradhi mbalimbali ikiwemo ukimwi, kaswende, maradhi ya homa ya ini na mengineyo mengi sana. Mambo haya yote, mtu ambaye kafanyiwa vitendo vya udhalilishaji ana uwezekano mkubwa, kwa sababu aliyemfanyia kwanza hatujui hali yake ya kiafya ikoje, na kitendo chenyewe kinafanyika katika mazingira ya uharaka, mazingira ambayo ni ya kurashi, kwa sababu si jambo la furaha, ni jambo la ukatili. Kwa hiyo uwezekano wa kupata maradhi haya na mengineyo kwa mtu aliyefanyiwa ukatili ule wa kingono ni mkubwa sana. Lakini kuna matibabu ambayo yanatakiwa yapate huyu kwa haraka ili angalau kumuwahi na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa haraka haraka, labda nikupeni mifano miwili. Kuna uwezekano mtu ambaye amefanyiwa kitendo kile na mtu ambaye ni mwathirika wa ukimwi akawa na yeye amemwambukiza virusi vinavyosababisha ukimwi.
Kwa jamani, mhalifu ni watu ambao tunatokana nao kwenye jamii yetu, na matukio haya ya udhalilishaji ni mara chache sana yanapotokea sehemu za manjiani ambao mtu akafanyiwa hilo tukio na mtu asiyemjua. Mara nyingi linatokea tukio kwa yule mtu ambaye umemwamini, kama huyu mtoto wangu na akiweko katika mazingira haya yuko salama. Kama ni kwa jirani humtafuti, ukiambiwa mtoto uko pahali fulani tu humtafuti tena. Kwa na yule mhalifu aliyekwishajivisha ile nguo la ukiuhalifu, anatumia nafasi hiyo hiyo, kama mimi hapa nimeaminiwa, nitafanya jambo hili na kumaliza bila wasiwasi wowote.
Kizuri wenzangu wote wameelezea vizuri kabisa juu ya haya makosa yanavyotokea na ni hatua ya kuchukua, na lakini tunajiuliza mbona bado yanaendelea kuwepo. Sasa kwenye hili sitosemea jamii yenyewe ndo mnajua kwa nini huko, lakini niseme kwa upande wa mahakama, nataka mkae tukae tujue mahakama ni chombo ambacho kinasikiliza pande mbili na kutoa kutamka huyu ni mkosa au hii haki ni ya nani. Sasa mara nyingi tunapata tatizo hili huku kwenye jamii yanapotokea haya makosa haya, kuna mambo ambayo inayokwaza mahakama. Kuna moja, kutengenezeana. Hilo kosa linatengenezwa, familia fulani inaamua kutengeneza dhidi ya mwingine kwa sababu ya kisasi chingine. Lakini chengine, kuna wengine walofanya wanachukua jitihada binafsi kumuhami mtu wao. Lakini chengine hichi tusema kama walivyosema wenzangu, huu muhali jamani.
Hili shirika la Save wilaya Mkoani kuna shehia 36, lakini shehia yetu imekuwa ni moja kati ya shehia ambazo kwa zimeingia pale katika mradi kwa kutusaidia. Maanake mimi niseme kwa kutusaidia, tulikuwa tuna vitu vingi ambavyo kwa hatuvijui, lakini sasa hivi alhamdulillah tunavijua. Mie naomba tu ili shirika litusaidie, kwa sababu shehia yetu ni vijiji vikuu vitatu. Ni kijiji cha Mtangani wenyewe, kijiji cha Chwaka, lakini na kijiji cha Kichaka. Haya mambo ya udhalilishaji katika vijiji hivi viwili yamepungua, yamepungua, yamepungua sana katika kijiji cha Mtangani na kijiji cha Kichaka. Lakini bado kijiji ambacho kinatuathiri na kinatutia aibu kwa kusema kweli ndani ya shehia yetu ni kijiji cha Chwaka. Kijiji cha Chwaka, kwa sababu kijiji cha Chwaka matukio kila baada ya muda, unaweza ukakaa haifiki wiki kijiji cha Chwaka unasikia mtoto kashabakwa, haifiki muda mtoto kashapewa ujauzito. Lakini tunaomba ili shirika, pamoja na kuwa hali ngumu, kwa sababu hali ngumu, maanake tulingelikuwa tushakifikia kile kijiji, lakini kutokana na hali tumesita kidogo. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu na wao, ili tukifikie kile kijiji angalau na wao watupunguzie hizi adhabu.
Kwa hiyo lakini hawa vijana tuwape elimu, tuwaelimishe namna ulimwengu ulivyo na unavyokwenda, ili wao wenyewe waweze kujua hili zuri, hili baya, na kwa njia ipi tutaweza kujikinga au kujikwamua na adui huyu ambaye anatunyemelea siku kila siku. Mnafahamu wazazi huko? Tusiwe kimya. Lazima tuambie watoto hivi vitendo vibaya, vitendo vya kulawitiana, vitendo vya kuingiliana hata kama ni jinsia tofauti, vina athari yake. Athari hapa, lakini kwa dada zetu hawa athari ziko zaidi watakapokushakuwa wakubwa. Wakishaolewa, kwenye ishu ya kujifungua, huko ndo kunako athari. Sasa ikiwa mtoto hukumwelimisha haya wakati wajifungua, zuia pumzi ili mtoto apate kutoka katika njia rahisi na salama. Pumzi haizuiliki.
Itazuia wapi? Kwa lazima tuelimishe hawa.
Ke na mwenyewe awe nyuma. Wenzetu wametoa fedha mbalimbali, wametoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwasukuma watoto wetu waweze kujitambua na kupata haki zao za kimsingi. Lakini sisi ambao pengine uwezo wetu ni mdogo, lakini uwezo wa fedha hatuna, hata maneno ya kuwanasihi hawa, counseling pia inatushinda, hata maneno ya kukemea vitendo hivi si inatushinda. Tuone kwamba adui muhali ndiyo sababu kubwa na ndio kichocheo kikubwa kinachosababisha watoto wetu waendelee kudhalilika katika vitongoji na jamii kwa ujumla. Hivyo basi, ni vyema mimi na wewe tuliosimama hapa tumpige vita adui huyu muhali. Tuone kwamba mambo haya yanapotokea yanaathiri watoto wetu na taifa kwa ujumla. Hivyo lazima tusimame wima na tusivifumbie macho vitendo hivi ili kuwajenga watoto wetu ili waje wawe viongozi wa baadaye.